Habari za wakati huu mtazamaji wa SQF TV, karibu katika mkusanyiko wa taarifa za habari tulizokuandalia jioni ya leo. Jina langu ni Pantaleo Lugwisha. Unaweza kutufuatia kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia jina la The Same Qualities Foundation na YouTube ni SQF TV. Mkuu wa mkoa wa Pwani Mheshimiwa Abubakari Kunenge amewalika wananchi wa mikoa jirani kuhudhuria maonesho ya biashara na uwekezaji yanayotarajiwa kufanyika mkoani humo kuanzia Disemba 16 mpaka 20, 2024. Mheshimiwa Kunenge amesema maonyesho hayo yanatarajia kuunga mkono juhudi za Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha anaboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini.
Chukue nafasi hii kwa niaba ya wakazi wa mkoa wa Pwani na serikali mkoa wa Pwani kualika kuweza kushiriki na kuhudhuria katika wiki ya uwekezaji na biashara itakayofanyika kwenye mkoa wetu wa Pwani kuanzia tarehe 16 mwezi huu wa 12 mpaka tarehe 20 mwezi wa 12 kwenye viwanja vyetu vya stendi ya zamani hapa Maili Moja. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana ya kuweka mazingira bora ya kuvutia uwekezaji na biashara, hii ikiwa ni pamoja na kusimamia sera nzuri za kuweza kuvutia uwekezaji, lakini na kuhakikisha kwamba wawekezaji wanapowekeza basi uwekezaji wao unakuwa ni uwekezaji wenye tija kuweza kunufaisha nchi yetu na kuwanufaisha wao wenyewe. Lakini mnafahamu Mheshimiwa Rais amefanya jitihada kubwa, amepata nafasi ya kutembelea nchi mbalimbali na kuweza kuwaalika wawekezaji kuja katika nchi yetu. Na sisi mkoa wa Pwani kwa kweli tunachukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu miongoni mwa mikoa ambayo imenufaika, hasa iliyonufaika zaidi na jitihada za Mheshimiwa Rais, ni mkoa wa Pwani tumenufaika zaidi. Sasa ili kuweza kuhakikisha matarajio ya Mheshimiwa Rais, jitihada alizofanya zinakuwa na tija kubwa, mkoa wa Pwani tumeamua kuwa na haya maonyesho ya uwekezaji, viwanda na biashara kuweza kutafsiri kwa vitendo maelekezo yake, dhamira yake na nia yake ya kuhakikisha kwamba nchi yetu sasa inaimarika kiuwekezaji na biashara, tunakuwa na uchumi mkubwa, uchumi mzuri na hatimaye maisha ya wananchi kuimarika zaidi. Nichukue nafasi hii kumwombea sana Mheshimiwa Rais aendelee kuwa na afya njema, aendelee kuwa subira na uvumilivu, na sisi tutahakikisha kwamba yale ambayo amedhamiria basi yanatokea. Maonyesho haya kwa mkoa wa Pwani ni maonyesho ya 4. Tulianza mwaka 2018, tukafanya mwaka 2019, lakini tumefanya mwaka 2022 na sasa itakuwa ni mara ya 4. Kwa hiyo tuna uzoefu wa kufanya maonyesho haya.
Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara Tundu Lissu amechukua fomu ya kugombea uwenyekiti wa chama hicho katika ngazi ya taifa. Tundu Lissu amesema kuwa uchaguzi huo unaotarajiwa kufanyika Januari 5, 2025 unalenga kuboresha mwelekeo mpya wa chama hicho, huku akiahidi kupigania haki, kupinga uvunjifu wa amani na kuhakikisha viongozi wa haki wanapewa nafasi.
Ndugu zangu wa vyombo vya habari na wanachama kama mpo, siku ya leo ni siku ya kufungua ukurasa mpya katika historia ya chama chetu. Ni siku ya kufungua ukurasa mpya kwa sababu ambazo nilizielezea kwa kirefu siku ya Ijumaa iliyopita, na kwa kuielezea kwenu na kuandika ule waraka wa kwa nini nagombea. Katibu mkuu amenikabidhi fomu za kugombea. Ninaenda kuzijaza hizi fomu Kama inavyotakiwa, na kesho tukijaliwa nitazirudisha na kuzikabidhi kwa katibu mkuu baada ya kulipia malipo ya fomu yanayostahili. Jana katibu mkuu alisema ni shilingi milioni 1,500,000. Kwa tutarudisha fomu kesho. Hizi fomu nahitaji kuzisemea kidogo. Hizi fomu zinatakiwa zilipiwe hiyo ada yake ya shilingi 1,500,000. Nilitaka ningeilipia mimi mwenyewe. Kuna wanachama wema wanaofikiri kama mimi, wanaofikiri kwamba uchaguzi huu uwe mwanzo mpya kwa chama chetu, ambao wamechanga fedha kwa ajili ya kulipia hii gharama ya kuchukulia na kurudishia fomu. Lakini hata hivyo, hiyo fedha waliochanga wanachama haitatumika kulipia hizi fomu, na fedha yangu mwenyewe vile vile haitatumika kulipia hizi fomu. Hiyo shilingi 1,500,000 inayotakiwa kulipia hizi fomu imetolewa na mwanachama wetu mmoja anayeitwa Edgar Edison Mwakabela, kwa jina maarufu anaitwa Sativa, na amenipigia simu akaniambia, "Mheshimiwa, mimi naomba nikulipie hiyo fomu, na naomba nikulipie hiyo fomu kwa sababu naamini kama ukiwa mwenyekiti wa hiki chama utafanya ile kazi ambayo inahitaji."
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limethibitisha kupatikana kwa Vincent Masawe, bwana harusi aliyepotea siku kadhaa baada ya harusi yake.
Vincent Peter Masawe, sasa hivi maarufu kama Baba Harusi, aliliuza gari hilo ambalo sio lake, ambalo aliazimwa siku ya harusi kwa mtu ambaye nimemtaja kwenye taarifa yangu hapa kwa shilingi milioni 9, akalipwa milioni 8 na baadaye akaondoka nazo kwenda kujificha maeneo ya Chake Chake Pemba, mpaka pale baadaye alivyokuja kupatikana kwa mganga wa kienyeji ambaye alifahamika kwa jina la Hamisi Khalid. Baada ya kupatikana, baba harusi huyu amehojiwa kwa kina na kubainika ana madeni mengi ambayo alijipatia kabla ya harusi yake, lakini katika utendaji wa shughuli zake kutoka kwa watu mbalimbali, na kiasi cha pesa zaidi ya milioni 90 alizichukua kwa watu ambao walikuwa wakimfuatilia na baadaye kujenga mazingira ya kutekwa au kupotea na kukimbilia maeneo ya Chake Chake Pemba huko Zanzibar.
Zaidi ya watu 300 wa kata ya Ilemela jijini Mwanza wameachwa bila makazi baada ya mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali kuezua na kubomoa nyumba zao. Mvua hiyo ilionyesha Disemba 12, 2024 imewaacha waathirika hao wakipewa hifadhi kwa majirani zao, huku wakikabiliwa na changamoto ya ukosefu wa chakula, mavazi na huduma muhimu.
Siku ya tukio nilikuwepo mimi na watoto wangu, ilikuwa saa 5 mchana. Hiyo siku tulikuwa tunapika hapa ndani. Baadaye nikaona mvua inakuja, nikachungulia kwa huku nyuma, nikaona miti zinatikisika kabisa kama vile zinataka kung'oka. Nikachungulia dirishani, ile natoka tu dirishani, nageuka tu hivi nikaona paa la nyumba linaezuliwa. Yaani mimi nilichokumbuka, nilikumbuka tu kuwaita watoto wangu, njooni hapa. Tukakaa hapa sebleni, nikawakumbatia.
Kamoja kakawa kanalia, mama tunakufa, mama tunakufa, nawaambia acheni. Mwingine anataka kukimbia nje, nikamwambia usikimbie nje, haya mabati yatakukata.
Nyumba zilizoathirika au kaya zilizoathirika, athari zake ziko katika hatua tofauti tofauti au asilimia tofauti. Kuna ambazo zimeathirika sana, kwa maana nyumba zingine imeanguka chini ikasambaa kabisa ikaisha, zingine zilizuliwa mapaa yakarushwa mbali, zingine zilinua mapaa yakanane lakini yakarudishiwa. Lakini sambamba na hilo, mvua ilisababisha athari ikiwepo uharibifu wa vyakula ndani, uharibifu wa mali kama masofa seti, maredio, TV. Pia iliathiri vitabu vya wanafunzi, madaftari, na tunajua kipindi cha likizo inapokuja Januari watakiwa kurudi mashuleni, wengi hawatakuwa na madaftari, hawatakuwa na vitabu kwa sababu imeharibika na ile mvua iliyoezua mapaa na kubomoa nyumba. Ni zaidi ya watu 300 ambao wameathirika. Kwa sababu nafikiri zingine zina watu 7, zingine watu 10, zingine watu 4. Kwa hiyo ni zaidi ya watu 300 ambao wamepata athari ya tatizo la mvua iliyokuja na upepo. Sasa hivi tunapozungumza hapa kuna tathmini ya mwisho sasa ambayo inafanyika kujua katika familia zilizoathirika kila familia ina watu wangapi, kaya iliyoathirika ina familia ya watu wangapi, kwa sababu hii itatusaidia tunapohitaji kutoa support au serikali kusapoti ijue, kwa sababu mtu ambaye amepata shida ana familia ya watu wawili, huwezi kama umepata unatoa msaada wa chakula ukamlinganisha mtu ambaye ana familia ya watu 7, utakuwa hatuko fair. Kwa hiyo ndio inayoendelea, lakini vile vile kuangalia ukubwa wa tatizo katika kila kaya iliyoathirika. Kuna kaya ambazo zinahitaji msaada, kwa mfano vifaa vya ujenzi. Kuna wengine ambao wanahitaji uwezeshaji kidogo.
Na vile vile imetuletea changamoto kubwa kutokana na maisha ya mama yangu baada ya kupata misiba ya mfululizo ya watoto wake. Hivi karibuni akawa ameparalyze na hajiwezi kabisa na yuko kwao kijijini. Alikuwa akitegemea nyumba hii ili iweze kumtunza na kuweza kumuuguza, lakini kwa changamoto hii iliyotukuta kwa kweli hatuwezi sasa. Tunahitaji msaada wa serikali mkubwa ili mamangu aweze kupata matibabu. Na hata alipopata changamoto hii ya kupata taarifa kwa kweli ndipo hali yake ijawa nzuri zaidi na hajiwezi kabisa.
Waathirika ni wengi sana na wengi wao vitu vya ndani vilinyeshewa na maji ya mvua na mabati yao wengine mpaka sasa hivi hayajulikani yako wapi. Na mpaka sasa hivi kuna nyumba karibuni 4, yani hadi mapaa yote yameondoka. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali iweze kutuangalia na kuweza kupata msaada juu ya waathirika hawa ili waendelee kuendeleza na maisha yao na majukumu yao katika kulijenga taifa hili.
Na habari hiyo inatuwekea tamati kwenye mkusanyiko wa habari ambazo tumekuandalia jioni ya leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha urushwaji wa matangazo haya, jina langu ni Pantaleo Lugwisha. Nikukumbushe wewe mkazi wa jiji la Mwanza pamoja na maeneo jirani kufika katika hospitali ya SDA Pasiansi kwa ajili ya kumpeleka mtoto wako mwenye tatizo la mdomo wazi akapatiwa matibabu bure yanayotolewa na The Same Qualities Foundation. Sina la ziada na kutakia jioni njema, tukutane tena hapo kesho.